Mmoja ambaye ana raha katika mikono hivi, yule bila shaka yule ana matatizo. Huu mchongo, ngoja nikapige hela. Hey, hey. Samahani, samahani. Pole kwanza dadangu, manake najua kwa hivyo ulivyo totally wewe una matatizo, na mimi ni mganga wa, nimepewa haya mafunzo na marehemu babu yangu. Yaani nikikuangalia tu automatic wewe una matatizo, una matatizo, maisha yako yamechezewa, tena ameanza kukuchezea na unaonekana wameanza kukuchezea nyayoni mpaka kwenye utosi. Umeamini? Najua kama umeamini kwa sababu wewe mwenyewe unajua shida ulizonazo. Sasa mimi ni mtabibu na uwezo wa kukufanya wewe shida zako zote zikatatuliwa. Ni wewe tu kukubali na masharti. Umenifahamu kwanza nilivyokuambia? Wamekuchezea tena, kama ukiwaendekeza na kama hujafanya tiba, manake wewe hufiki hata siku 3 utakufa. Naamini, niamini mimi, utakufa tena, utakufa. Sasa utabidi unipe pesa nikufanyie tiba.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na watu wanasema utembee, na ukitembea sana utakuta mpaka makaburi yanacheza msondo. Nyauba weye. Juzi tu hapa ndo kaja dalali, na rafiki yangu katoka zake Pemba anakuja kukodi chumba. Wewe umekuja zako kukodi chumba pale. Sijaambiwa kama we mtibabu. Kazi yako kubeba nyanya sokoni. Haya na utibabu wapi na wapi wewe? Unafikiri mimi sikujui au?
What?
Hivi jamani kweli maisha yanachanganyikiwa namna hii? Watu mnakutana nao barabarani, hauna hakika gani kama mimi nachanganyikiwa na hayo mambo? Mimi nina vitu vyangu tu, sijakwambia kama mimi nina mambo ya matibabu. Mimi nataka kutibiwa. Aka! Jamani, watu wamepagawa na maisha eh? Wewe kutoka nyanya mpaka kwenye kutibabu. Astaghfirullah.
Mimi nikwambie tu mamangu. Samahani bwana. Sijakujua kama wewe ndo mama mwenye nyumba wangu. Sijajua nimechanganyikiwa maisha, jua kali. Kodi, ziki, mashaka, bin mazila.
Basi bora ungekuja kuniambia mama yangu, we, mimi bana mwezi unaofuata pesa sina, nivumilie basi pia ningejua. Lakini unakuja kuniambia mambo ya matibabu ni tena nikupe pesa yangu mimi, alafu baadaye uje urejeshe tena kwangu mimi. Jamani nyinyi, niambie tu nikusamehe.
Sijakujua kama wewe ndo mamangu mwenye nyumba, kama
Mkifika kwenye mitaa ya watu muulizege.